Naam, mwana ukuu wa Mwafrika. Ni Ghana tena, Ghana pamoja na Ukraine. Lakini ni nini kuhusu Ghana na Ukraine? Basi endelea kunifuatilia hapa. Majina yangu mimi ni Isaya Benson, mchambuzi wa mambo ya siasa za dunia, lakini na mambo mbalimbali pia yanayotuhusu huku sisi wa Afrika. Na mimi nimeona nije niichambue hii taarifa hapa kwa sababu huku upande mmoja wakina Ibrahim Traore wakiwa wanafanya mambo mazuri sana, wakina Ibrahim Traore wakiwa wanafanya vitu vizuri sana kwa ajili ya Mama Afrika, upande mwingine kuna mambo ya ajabu yanayofanyika. Kwanza kabla nikupe taarifa hii, nikusomee taarifa hii hapa inayosema kuwa ujumbe wa bunge la Ghana wajadili uhusiano wa kibiashara na kiuchumi na Ukraine. Msisitizo mkuu katika taarifa kwa vyombo vya habari ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ni juu ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kyiv ilipata uungwaji mkono kutoka Accra katika Umoja wa Mataifa na katika mkutano wa Uswisi. Ukraine inahusisha nchi hiyo ya Afrika Magharibi katika matukio yake ya kisiasa. Upande wa Ukraine ulialika uongozi wa Jamhuri ya Ghana kushiriki katika mkutano wa tatu wa kimataifa wa mpango wa kibinadamu nafaka kutoka Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje, inasomeka hivyo. Na ujumbe wa Ghana unasemeka kuunga mkono Kyiv katika mzozo wake na Urusi. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeona leo kwanza nikuletea, alafu niweze kuichambua, niweze kuona, tuweze kujua, kwa sababu kumbuka siku zote Afrika haiwezi ikaendelea kwa mambo kama haya. Hatumchagulii mtu kukaa upande wa nani, kwa sababu kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine wapo waliokaa Urusi wako sawa, wapo waliokaa Ukraine wako sawa. Kuna vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina, waliokaa upande wa Israeli ni sawa, waliokaa upande wa Palestina ni sawa. Lakini mimi hapa kazi yangu waga ni kuchambua, kuangalia matokeo ambayo yako hivyo. Na mimi nina support kabisa ile Israeli alipoenda kuivamia nini? Kuivamia Gaza kwa ajili ya kupigana na hawa wazee wa Gaza. Hiyo sina tatizo nalo. Tatizo langu mimi ambalo watu wameshindwa kunielewa mpaka sasa na wanadhani mimi ninaichukia Israeli, kitu ambacho sio kweli. Tatizo langu, mbona hawaendi kupigana na askari wale? Kwa nini wanaenda kuua raia? Ndio shida yangu mimi hapo ilipo. Kwa nini watoto, kwa nini wamama wasiokuwa na hatia, raia wasiokuwa na hatia ndio waanze kuuawa? Ndio tatizo langu. Kwa muda, wewe naona uko upande wa nini? Uko upande wa Hamas. Sio kweli, sio kweli. Hilo hapana, hapana. Na tofauti na Vladimir Putin kule anachokifanya, haendi kuua raia wasiokuwa na hatia. Ndio maana juzi hapa mmeona mahakama ya ICC ina mshtaki Vladimir Putin eti kwa kuhamisha watoto kiharamu nchini Ukraine. Walitaka waulie pale, ndio mngesema ndio nini sasa? Umeona? Kwa sababu wao wamezoea hizo tabia. Umeona walipomvamia Gaddafi waliua watoto raia wa mama wasiokuwa na hatia. Walipomvamia Saddam Hussein walisema hatuna shida sisi na wananchi wa Iraq, lakini shida yetu sisi ni Saddam Hussein. Bado wakawa wanashusha pale makombora ya tani nyingi, wanaua. Ndicho hicho kitu ambacho mimi nakuaga na matatizo nacho. Sasa hata kwenye huu uhusiano kati ya Ukraine pamoja na Ghana, mimi sina shida kabisa. Yaani sina shida kwa sababu takumbuka wakati vita vinaanza hivi vya Urusi na Ukraine, Ghana lilikuwa ni taifa mojawapo lililokuwa limelaumu sana Urusi kwa kufanya uvamizi wake katika taifa la Ukraine. Hatuna tatizo na hilo. Sasa tatizo liko wapi na kwa nini nimekuja kuichambua hii taarifa? Ni hivi, kumbuka Ghana ni nchi mojawapo kati ya mataifa 14 yaliyoko ukanda wa Afrika Magharibi.
ambapo mataifa haya yote ndio haya mataifa yaliunda umoja wa kiuchumi wa ECOWAS. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 5 1975 ndio wakaunda umoja wa kiuchumi, ambao umoja wenyewe Ibrahim Traore mmekuwa mkimsikia akiwa analaumu, huu ni uchumi, ni umoja wa kiuchumi, lakini hakuna uchumi kwenye hayo mataifa ya hiyo Afrika Magharibi. Kumbe ni chombo tu hivi cha danganya toto cha Mfaransa ambacho ameweza kukiumba hapo au kukiunda ili aendelee kujichotea mali. Lakini sasa shida iko wapi kwa huyu Ghana kumuunga mkono Ukraine na kuingia kwenye makubaliano haya ambayo wanasema ni makubaliano ya kibiashara? Shida yangu ni hii, ni moja. Kwa sababu kumbuka Ghana ni West Africa na ni Africa. Alafu kumbuka Mali ni West Africa na ni Africa. Kumbuka pia Burkina Faso ni Africa na ni West Africa. Lakini kumbuka pia vile vile hata Niger pia ni Africa na ni West Africa hapo hapo. Kwa sababu nasemaga mmoja anapoumia mwingine na yeye pia inabidi amsaidie huyu anayeumia. Sasa shida kubwa iko wapi? Shida ni hivi, mtakumbuka juzi juzi hapa katika taifa la Mali kulitokea uvamizi wa kundi la kigaidi hili ambalo kundi hili lilihama kutoka Libya baada ya kuuawa kwa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Kundi hili linajulikana kama Tuareg. Ni kundi la manyang'au ambalo lilihama kutoka Libya likahamia Mali na likataka kuchukua eneo pale Mali ili wajitenge wawe na nchi yao wenyewe. Lakini ukumbuke ni kwa nini ni Mali, ni kwa nini sio mataifa mengine? Kwa sababu Mali pana utajiri wa dhahabu. Kwa kundi hili juzi juzi hapa mnakumbuka limeua askari wa Mali pamoja na askari kutoka kwa wanamuziki hawa Wagner Group, wameua watu 1000. Lakini kundi hili likaonekana kuwa ni anayelifadhili hili kundi na wanao lisaidia hili kundi katika kulifundisha kupata mazoezi haya ya kijeshi ili waweze kupambana ni kutoka Ukraine. Ndio mkasikia tena baadaye nchi ya Mali pamoja na Burkina Faso, hiyo tuseme hiyo Sahel State, wamepeleka mashtaka kwenye Umoja wa Mataifa kuishtaki Ukraine kwa kuendesha shughuli za kigaidi katika ukanda wa Sahel. Lakini leo hii tunakuja tunamuona tena Ghana anaenda upande huo, wanataka kuanza kufanya biashara. Kwa it means Ghana anasapoti ugaidi unaoendelea katika taifa la Mali, katika taifa la Burkina Faso, katika taifa la Niger, yani hiyo Sahel State. Manake hii taifa la Ghana lina support ugaidi na ni ndugu zao. Na nikukumbushe kitu kimoja, mnakumbuka wakati General Ibrahim Tchiani alipokuwa amepindua taifa hili la Niger, mtakumbuka kuwa Nigeria ndo alikuwa kwenye mpango huo ambapo alikuwa ametumwa na Ufaransa kuwa hebu nirudishieni hilo koloni la Niger. Na kwa kudanganya kuwa rudisheni utawala wa kidemokrasia. Demokrasia gani unayoiongelea? Demokrasia gani ambayo haija connect na rasilimali ulizonazo? Kwa sababu good democracy ni ile ambayo iko connected na resources ambazo unazo ili ziweze kukusaidia. So which democracy are you talking about? Ambayo Mfaransa anataka sasa Nigeria, kwa sababu Nigeria nini, rais wake yule Bola Tinubu yule, kumbuka ni mwenyekiti wa ECOWAS. Kwa akataka sasa ili iende irudishwe. Lakini hakuishia hapo tu. Okay, tukaona wameanza mambo ya jeshi, wanaandaa jeshi na hivi ni Ghana. Na Ghana sio rais huyu Nana Akufo-Addo. No, ni mfalme wa Ghana ndo alisema huku kwetu Afrika sisi hatunaga kawaida ya kupigana. Yaani sisi eti tupigane kwa ajili ya Mfaransa, hatunaga hiyo kawaida. Ndio unaona pale Ghana kidogo ikanini. Kwa Ghana tena anaendelea kutaka kufanya mahusiano na Ukraine, Ukraine ambayo imeshtakiwa na huu umoja wa Sahel kwa kuendesha shughuli za kigaidi katika ukanda huo wa Sahel, na ndio hawa tunakuambia hii Tuareg Group ambayo iliua wanajeshi 1000 katika taifa la Mali. Lakini hiki kikundi cha kinyang'awi, kikundi cha majambazi kilikuwa kinatrainiwa na askari kutokea Ukraine. Ndio maana unaona Mali wakawa ni Wameishtaki Ukraine kwenye Umoja wa Mataifa, lakini pia vile vile wakavunja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine. Leo hii huku wamevunja uhusiano, huku Ghana inawakaribisha. Ndio maana nikasema hatuna shida na nani anakaa upande wa nani, lakini shida ni matokeo ya upande mtu uliokaa. Kwa maana hiyo kuwa ina maana Ghana sasa automatic anakuwa ni adui wa Sahel State kwa sababu ya haya mambo yake anayoyafanya haya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni Afrika bado tuna safari ndefu sana. Afrika bado safari ni ndefu, ni ndefu mno. Tukipata watu wanaotaka kujikomboa, wanaotaka kuamua kutokana na mikono ya mabeberu, alafu wale mabeberu watatafuta mabeberu wa huku ndani, ili hao mabeberu wa huku ndani ndio tena waanze tena kuwarudisha hawa watu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Na juzi hapa nilikuwa nakupa taarifa ya Ivory Coast na Benin, ambapo Ibrahim Traore amekuwa na ushahidi wa haya mataifa, Mfaransa namna anavyotengeneza kule na anavyowafundisha haya makundi ya kigaidi ili yaje yapigane na Burkina Faso, kwa sababu bado Mfaransa anataka haya mataifa matatu yaliyojitenga. Burkina Faso pale kuna dhahabu, alafu ukiangalia Mali kuna dhahabu, ukiangalia Niger kuna uranium ambayo ndio hiyo sasa 65% ya taifa la Ufaransa umeme wake au nishati inatumia ni kutoka katika taifa hili la Niger. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo je, na wewe unasemaje mpenzi mtazamaji mwanaukuu wa Mwafrika, na wewe unasemaje? Je, unaona Afrika tutapiga hatua kweli kwa namna hii? Maana Ghana anaingia kuwa na yeye ni mfadhili ugaidi kwa hicho alichokifanya. Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni sana.